Kuibuka kwa matendo ya wizi katika shehia ya Kisauni kumekuwa kukiwakosesha amani wakazi wa shehia hiyo. Nasra Hadhir ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni hali iliyoleta masikitiko makubwa kuona jamii imekosa kuwa na mioyo ya kibinadamu kwa kufanya matendo ya kihalifu ikiwemo katika majumba ya watu na hata majiani. Tifu TV imefika maeneo ya Kisauni na kukutana na Bi Khadija Hamza ambaye ni mlemavu wa masikio, ambapo hapo jana alifanyiwa vitendo vya kihalifu kwa kuvunjiwa na kuibiwa nyumbani kwake. Mama huyo amesema kuwa wamekuwa wakikosa amani ya kuishi katika shehia hiyo, na hapa anaeleza.
Sasa hivi vijana wanajihusisha na uvunjaji wa nyumba, wanaingia majumbani usiku, wanatoa matofali, wanaingia ndani, wanaiba ma TV, wanaiba ma DVD, wanaiba pesa. Viongozi wako wapi? Polisi jamii wako wapi? Kwa hiyo sisi wananchi mpaka sasa hivi tushachoka. Tunaomba ulinzi shirikishi urejeshe, kwa sababu imekuwa usiku hatulali kwa raha, hatutoki kwa raha kwa kuogopa wizi. Lakini mwizi time yoyote anotaka kuingia, anaingia tu majumbani, wanaiba.
Aidha, Bi Khadija ameeleza kuwa kuongezeka kwa wizi na uhalifu katika shehia ya Kisauni kunatokana na kutokuwa na mashirikiano mazuri baina ya viongozi wa shehia na wananchi. Sambamba na hayo, hakusita kutoa wito kwa serikali kuwasaidia kupambana na hali hiyo, kwani kila uchao wizi na uhalifu umekuwa ukiongezeka Kisauni.
Kwa hiyo sisi wananchi mpaka sasa hivi hatuna la kufanya. Tumekuwa wakiwa kila tunapoibwa alhamdulillah, kila tunapoibwa mpaka sasa hivi hata mbuzi hapa Kisauni Wastara haonekani, mbuzi wote washachinjwa, pesa tushaibiwa. Sasa hivi tunasubiri na sisi wananchi kuchinjwa. Wenzetu Tomondo wanalala vizuri, lakini sisi watu wa Kisauni tunaishi kwa wasiwasi. Tushapigia kelele sana. Kwa hiyo viongozi tusaidieni, tunakufa, tutauliwa, tutachinjwa, tusaidieni.
Kwa upande wa majirani wa karibu wa Bi Khadija, wameeleza kusikitishwa na tukio hilo la wizi uliotokea hapo jana na kuiomba serikali kupitia viongozi wa majimbo kuliangalia suala hili kwa jicho la pili, kwani limekuwa ni endelevu.
Jana ndo kishaibiwa TV yake, pesa, nyumba yake wamemvunjia.
Kwa swala la wizi kwa kwetu sisi mtaani kwetu limekithiri. Nasikitika sana sana sana, kwanza kutokana na hali yake, yule mwenzetu ni mlemavu wa masikio. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa itakuja kutokea athari kubwa mno. Kwa hiyo tunawaomba masheha, madiwani, wabunge, wawakilishi, hili swala ikiwezekana hata rais kama ananisikia, tunamuomba alifuatilie. Akenda polisi huyo bibi hashughulikiwi.
Ipo haja kwa jamii kubadilika na kuachana na matendo ya kihalifu, kwani yamekuwa yakirudisha nyuma maendeleo ya wananchi. Tuangalie hali ya mama huyu. Ni mjane asiye na mtoto hata mmoja. Unapomfanyia matendo kama haya, unakusudia nini? Tubadilike, kwani unayemfanyia hivi naye ni mzazi kama mzazi wako. Nikiripoti kutoka Kisauni.
Tifu TV inakuhakikishia kukuwasilishia habari kwa uwezo mkubwa ili kujenga jamii kuwa na uwezo wa mwamko wa kufuatilia habari. Unguja na Pemba.